Wa mzee Ali Mkindi. Nimekuja mbele yenu kwa waandishi wa habari na kwa Watanzania wote kwa ujumla kuwaambia kwamba hii nyumba hapa mbele yetu haiuzwi. Hii nyumba haiuzwi. Na kama kuna yeyote ambaye anahitaji kununua hii nyumba au ana mpango wa kuitaka hii nyumba, aje aonane na familia nzima. Tuko jumla ya wajukuu 27 ambao wote sisi ndo wamiliki wa nyumba hii. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote amehisi ametoa pesa zake au amejaribu sijui kufanya namna yoyote ya kununua kwa mtu huko kwa nini, basi ajue ametapeliwa. Hii nyumba ipo chini ya wajukuu wote ambao ni familia na itauzwa katika makubaliano. Tamko hili kwa sababu tumesikia kuna viashiria tumeviona vya utapeli ambao unataka kuendelea kutokana na kwa kaka yetu mmoja ambaye anaitwa Athmani. Inaonekana huyu bwana kuna watu anataka kuwaingiza kingi au kuwatapeli hii nyumba, na ndio maana tumekuja rasmi kuwatangazia yoyote anayetaka hii nyumba aje kuonana na familia. Hii nyumba sio ya mtu mmoja, hii nyumba ni ya urithi na ina urithi wa watu 27. Baada ya kuona hizi dalili tukaona bora kuandika hii nyumba kwamba haiuzwi, ili isije katokea mtu amekuja kutoa pesa zake akajikuta baadaye anapata matatizo ambayo halikuwa hana mpango wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba kuna mtu aina yoyote, sijui kama kuna mwanasheria, sijui kama kuna nani, jamani, msionane na mwanasheria, msionane na mtu aina yoyote. Na washauri na nawaomba, hii nyumba ni ya familia na ina msemaji wa familia ambaye ndo mimi. Tuweze tukaanza, kama unahitaji hii nyumba, kama unahitaji kununua hii nyumba, naomba uje utuone, unione mimi, tutaingiza katika familia nzima, then familia itaamua kuuza au kuacha. Hizi ni dalili tumezisikia kwamba kuna mtu ameshatuambia, sijui kuna mtu huko, sijui kama Mwarabu huko, sijui katoa sijui milioni 700. Sisi kwa kweli hatujui chochote, lakini tumesikia sikia. Na baada ya kusikia hizi fununu, mimi naishi Dar es Salaam, ikabidi pia mimi nipande safiri nije hapa kuongea kujua kiunagaubaga ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa bahati nzuri nimefika, nimekutana na ndugu zangu hapa, nao wenyewe pia walikuwa wanasikia hizo fununu. Lakini ukweli ni kwamba nyumba haijauzwa, nyumba haiuzwi. Na kama kuna mtu yoyote, narudia tena kusema, anahitaji hii nyumba, naomba aanze kupita kwangu mimi kama msemaji wa familia. Tutamuita katika kikao cha familia, tutadiscuss naye vizuri, tutafanya makubaliano naye vizuri ya bei na kila kitu, then tutaamua kumwachia hiyo nyumba. Tumeshajaribu kupita katika ofisi za serikali kadhaa kadhaa, na tayari tumeshapita katika ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya tayari kipindi cha nyuma ilitokea tatizo la hili nyumba baada ya mahakama kutoa maamuzi ya haya nyumba kwamba hii nyumba ni ya wajukuu na chochote kachotokea watagawana sawa kwa pamoja. Kwa hiyo na hata juzi na jana pia tulibahatika sisi kama familia wote tukaenda pale katika ofisi ya mkuu wa wilaya, tukafika pale tukahitaji kumuita mtu ambaye ni msimamizi wa mirathi ambaye anaitwa Asmani Ali. Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba anajiona ni mmiliki, sio msimamizi. Amejisahau, ametoa koti la usimamizi, kavaa koti la mmiliki wa nyumba hii. Naomba kutoa rai kwa mtu yoyote na kwa Tanzania yoyote, hii nyumba sio ya Athmani. Hii nyumba ni ya wajukuu wa mzee Ali Mkindi, na mmiliki wa hati hii mpaka leo inasoma jina la Ahmedi Ali Mkindi na inamilikiwa na wajukuu wote. Tayari tumeshawakilisha nani za caveat, kuweka caveat. Tayari tumeshaziwakilisha leo hii kwa kamishna wa ardhi mkoa wa Arusha. Tunaiomba serikali inayoongozwa na mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu itusaidie Kuondokana na hii kadhia ambayo inataka kujitokeza au inaweza ikajitokeza na kuleta madhara mengine katika familia. Tunaomba sana serikali ya mkoa inayoongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu Paul Makonda, na kuomba, tunajua jinsi gani unaweza ukatetea watu, jinsi gani huwezi kutaka hizi dhulma ambazo zinaendelea katika mkoa wako wa Arusha, na ninakuomba nikwambie kitu kimoja. Katika ufuatiliaji wangu mimi nimegundua kuna baadhi ya mawakili hapa mkoani Arusha wanapenda sana kufanya double standard, sio wa kweli na sio na ndo hao ambao kuna mmoja ambaye nimeshapata jina lake ndiye anayehusika zaidi sana katika kufanya yeye analisimamia hili jambo.